Mwisho wa siku viwanja vinavyopatikana ni vya watu binafsi na mashule, lakini vya kwetu kama sisi kama serikali ya mkoa unaohusu basketball hasa indoor hatuna. Kwa tunataka tujenge ili Dar es Salaam mpya hii iwe na hadhi pia, usio na dawa mpya ambayo pia vijana hawawezi kucheza basketball, na hata wakati wa masika mvua ikinyesha na wenyewe wanalazimika kuacha mchezo. Kumbuka pia hapa tuna mashamba mengi, kwa hiyo mashamba mengine ni mpira. Akiwa kwenye basket, akiwa kwenye netball, akiwa kwenye volleyball ni sehemu ya mpira. Lakini mwishoni mwa mwaka huu tunategemea kuwa na kamati kubwa itakayopitia viwanja vyote. Sababu kama mnakumbuka, nilikaa nikawataka madiwani watuletee viwanja vya mpira vilivyovamiwa. Mpaka leo hii sijapata ripoti yoyote ile. Sasa inabidi nitengeneze tena timu nyingine ya kutoka hapo ofisini kwangu itakayopita kurejesha viwanja vyote vilivyovamiwa, kwa sababu viwanja vilivyovamiwa vinaleta shida sana wananchi wanapokosa sehemu ya kucheza. Jana juzi nilikuwa pale Kinesi, lakini pia nilipata nafasi ya kutembelea pale Ananasifu. Nimekuta hakuna uwanja. Kata ya Ananasifu haina uwanja, kata ya Mwananyamala haina uwanja. Unaenda upande wa pili hapa Kinondoni pale shamba hawana uwanja. Kwa sababu ukuta sasa vijana wote walioko kwenye hayo maeneo mfano tu hawana sehemu ya kuchezea. Sio jambo zuri. Na wakati wazee wetu wa zamani walipanga maeneo ya michezo, wakapanga na maeneo ya maendeleo kwa ajili ya huduma za afya, huduma za polisi, huduma za shule. Lakini sasa hivi yote yamevamiwa na hatuwezi kuacha akaendelea kuvamiwa wakati serikali ipo.